Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Unaweza ukasema kwamba Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, anajiandaa kwa ajili ya vita dhidi ya Urusi, ambapo wakati huu jeshi la Ufaransa linafanya mazoezi makubwa mno. Jeshi la Ufaransa linakabiliwa na jaribio la kuzuia dhidi ya Urusi ya Putin mnamo mwezi Mei. Maelfu ya wanajeshi wa Ufaransa watahitaji kufika Romania katika muda wa siku 10 ili kupima uwezo wao wa kukidhi mahitaji ya NATO. Huko Lille nchini Ufaransa, inatajwa kwamba huenda mwaka ujao utakuwa mtihani muhimu kwa jeshi la Ufaransa linapobadilika kuwa jeshi linaloweza kukabiliana na Urusi. Mwezi Mei, wanajeshi wa Ufaransa watashiriki katika mazoezi makubwa ya kijeshi nchini Romania yaliyopewa jina la Dacian Spring 2025, ambayo yatatathmini uwezo wao wa kuhamia kwa haraka upande wa mashariki wa NATO. Ni uwezo muhimu iwapo rais wa Urusi Vladimir Putin ataamua kushambulia mwanachama wa muungano. Emmanuel Macron anasema tulikuwa tukicheza vita, sasa kuna adui mteule na tunafanya mazoezi na watu ambao tungeenda vitani nao. Mkuu wa kamandi ya ardhi ya jeshi barani Ulaya, Jenerali Bertrand Toujouse alisema kupitia waandishi wa habari siku ya Ijumaa, akisema mazoezi kama hayo ya Dacian Spring ni ishara ya kimkakati. Katika miaka michache iliyopita, vikosi vya nchi kavu vya Ufaransa vilianza mabadiliko makubwa ili kuwa tayari kwa mzozo wa hali ya juu sawa na vita vya Ukraine. Jeshi la Ufaransa pia lina amri mpya ya kuandamana kutoka NATO. Ifikapo mwaka 2027 inapaswa kuwa na uwezo wa kupeleka mgawanyiko ulio tayari kwa ajili ya vita kwa siku 30 pamoja na risasi pamoja na vifaa. Hata hivyo, kupitia gazeti la The Politico limeeleza kuwa kusonga mbele kuelekea lengo hilo ndio kiini cha mazoezi ya mwaka ujao ya Dacian Spring, maafisa wakuu walieleza. Jeshi la Ufaransa litatoa mafunzo ya kutuma vikosi kilicho tayari kwa vita nchini Romania katika siku 10. Hatua ya mpatanishi ambayo ikiwa itafanikiwa itathibitisha uaminifu wa Ufaransa na washirika wa NATO na kufungua njia ya kufikia lengo la mwaka 2027. Ikumbukwe NATO ilishaeleza wazi kwamba moja kati ya adui wao mkubwa ni rais wa Urusi Vladimir Putin, na hivyo wanaandaa mbinu mbadala ya kuweza kupambana na rais huyo wa Urusi Vladimir Putin pamoja na majeshi yake. Kikosi kimoja kina askari kati ya 3,000 na 5,000 wa Ufaransa, wakati kitengo kina idadi kutoka askari 10,000 hadi 25,000. Hata hivyo, inatajwa kwamba changamoto kuu itakuwa kufika Romania kwa muda mfupi, mazingira ya kijeshi, na wanahitaji kuboresha uhamaji wa kijeshi barani Ulaya. Jenerali Pierre Eric Guillot, naibu wa Toujouse, akirejelea wasiwasi ulioonyeshwa hapo awali na bosi wake, anasema kutumwa kwa wanajeshi kwa mara ya kwanza mwaka 2022 nchini Romania kuligubikwa na mkanda mwekundu, taratibu za mpakani na treni zisizofaa kwa zana za kijeshi. Nchi zimefanya kazi ya kuondoa kelele kama hizo. Tunaweza bado tunatatizwa na hatua chache za forodha, lakini tumepata maendeleo mengi katika kubadilisha njia zetu, Guillot aliwaambia waandishi wa habari. Wanajeshi walikuwa wakitegemea treni pekee, lakini sasa wanahamisha askari na vifaa na malori na boti, wakati mwingine hata kuchanganya njia tofauti za usafiri. Toujouse aliongeza kuwa ana imani wanajeshi wa Ufaransa watafaulu mtihani wa mwaka ujao na wataweza kupambana vema dhidi ya Urusi ambayo inaendelea na mapambano yake dhidi ya Ukraine. Lakini pia juu ya kwamba mwanachama mmoja wa NATO atavamiwa na Urusi, hilo ndilo ambalo linawapa wasiwasi kwamba huenda wakaingia vitani ili kufikia lengo la mwaka 2027. Hata hivyo, matumizi ya ulinzi yatahitaji kuendelea kukidhi sheria ya upangaji kijeshi ya miaka 7 ya Ufaransa. Bajeti ya ulinzi iko chini ya shinikizo, huku serikali mpya ya Ufaransa ikijaribu kudhibiti nakisi ya nchi hiyo. Ninatarajia rasilimali zilizopangwa kuwa hapo kikamilifu, Shields alisema. Ikiwa kuna mabadiliko makubwa wakati fulani, tunaweza kuchelewesha lengo la mwaka 2027 tukisema kwamba hakuna hisa za kutosha kuwaingiza kwenye vita. Lakini hiyo ni hadithi, hiyo ni dhana tu, aliongeza. Angalau kwa sasa wana uwezo wa kwenda kupambana na adui yeyote. Hata hivyo, kumekuwa na mafunzo ya mara kwa mara ya wanajeshi kutoka wanachama wa NATO ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanapambana na maadui zao. Na wakati huu wanahitaji Urusi kama taifa ambalo ni taifa adui katika mataifa ya Ulaya Mashariki, na hivyo wanatengeneza mbinu mbalimbali za kuweza kuhakikisha wanaiweka sawa nchi hiyo. Kulingana na kauli zilizotolewa na viongozi na maafisa mbalimbali nchini Urusi, wakati huu wamesema kwamba watawasha taa nyekundu ikiwa NATO wataingilia jambo lolote linalohusu maslahi ya nchi yao. Alizungumza Rais wa Urusi Vladimir Putin katika siku za hivi karibuni, wakati ambapo Marekani na Uingereza zinataka kupeleka makombora ya masafa marefu ya ATACMS na Storm Shadow, kwamba nchi yoyote ambayo itajihusisha na mzozo huo kurusha makombora katika ardhi yake ya Urusi ni sawa na kuichokoza nchi hiyo, na hivyo taifa hilo litawasha taa nyekundu, ikimaanisha kwamba itawasha silaha zake za kinyuklia kurusha katika taifa hilo na kusababisha maafa ambayo wengi hawakutarajia. Mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanafanyika wakati huu. Katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte naye anaeleza namna ambavyo amejipanga katika kupambana na Urusi katika miaka ijayo, lakini tutaona je, wataweza kufaulu kupambana na Vladimir Putin na majeshi yake au ni yale yale ambayo yalitokea tangu mwaka 2014 alipoingia mamlakani katibu mkuu aliyepita wa NATO Bwana Stoltenberg mpaka leo akaiacha Ukraine katika mzozo. Basi tutaendelea kuona, na kupitia hapa hapa The World News tutakuwa tukikujuza yote hayo. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza haya yote kupitia hapa hapa The World News.